Shem kama shem, habari yako?
Alhamdulillah.
Ah, mashallah, naona asante.
Karibu.
Naona umenawirika hizi siku shemu wangu.
Acha uchokozi.
Aje tena,
Mm. Hamna. Nilikuwa nasema hamna.
aje shemu wangu. Okay, sawa.
Niseme tu alhamdulillah la mbali.
Na tusifiki mbali.
Mm.
Shemu wangu, kitu ambacho kimefanya mimi nikakufikiria na nikaamua kuja leo hapa kutafuta ni kheri.
Mm. Mm.
Kuna demu wangu tumevurugana, shemu wangu. Nikaona dawa ya mwanamke ni mwanamke mwenzio, umeshaona? Kwa mimi siwezi nikaweza mimi mwenyewe, na nikatizama shimo wangu, wewe una busara sana ya, nilikuwa nataka unisaidie ukazungumze naye ili turudiane, kwa sababu huyu mtoto nampenda sana.
Mm. Umekufa nini? Umevurugana aje?
Hizo changamoto tu zimetokea, unajua katika mapenzi ya kweli Ibilisi anakaa karibu ya sawa, changamoto zimepitia,
Mm. Sasa unaona mimi naweza nikakusaidia aje, lakini mambo kama haya nyie vijana, mara leo mko na huyu, kesho mko na huyu, niende kuenda kuongea na mtoto wa watu, sijui mipangilio yako iko aje naye. Vurugu za wanaume nazijua, hakiwemo haswa wewe, yaani ile sitaki kusema, nastiri aibu, lakini mimi kama mimi najua binafsi wanaume wanavyoleta vurugu.
ni kweli
Sitaki kwenda kuongea na binti wa watu afu kesho uje kumuumiza.
hizo ni zama za zamani, mpaka mimi nakufikiria wewe ndio kuniunganishia kwa ule binti, inaonekana ni ishara tosha kama mimi nampenda shemu wangu.
Sijitaki kwanza, wewe binti ni nani? Wa wapi?
Huyu binti anaitwa Sheila, anakaa maeneo tu ya kati hapa jirani jirani.
Mm. Wapi? Sheila
Sheila,
anaishi wapi?
Sheila anakaa kwa mzee Adnani, kwa mzee Adnani ndio nimesikia ndo anko wake pale.
Mzee nani?
Sasa dada, ulikuwa wapi?
Nimekuwa kwenye pita zangu nyosha miguu kwanza.
Unajua anko kama alikuwa anakutafuta. Anajana kuniulizia nikamwambia mimi sijui kwenye.
Sio kama nimeenda hata dukani wala ameenda kwanza kwenye kikao.
Umeenda umeniaga.
Utakunichekesha kwa nini? Yaani ni lazima nikuaje?
Dada umeanza?
Nimeacha nini?
Vile vituko vilikuwa unamfanyia mama kule. Umeanza?
Nimekuwa kwa tuko gani?
Unajisaulisha? Au unajisaulisha na ni mjomba gisa ni mkali.
Amuri. Eh, ya Rabbil Alamin. Kwa mzee nani?
Kwa mzee Adnani shemu wangu.
Mzee nani umfahamu?
Mimi mzee Adnani namfahamu, juu tunakutana naye msikitini.
Sio ule ule ambaye ulinieleza alivyokukimbiza.
Mzee Adnani, wewe ufika kwanza, alafu ukishaongea na Sheila ndo
Mzee nani namjua, nilishafika kule. Sasa wewe unataka kupeleka huo marineti wako pale alokata kakaangu mimi yuko Amerika, nimepelekaga, nimeenda pale na majilibabi yangu kwa mzee Adnani, kilichofuata ni nini? Acha sasa. We una nini cha kwenda eti mimi nataka kuoa kwa mzee Adnani? Una vigezo hivyo?
unaposema hivyo shemu wangu nanikata moyo, lakini
Walimchunguza kaka yangu yuko Amerika, sijui walimtuma nani, sijui walimchunguza mpaka kisi wakapekua vitu ambavyo mimi mwenyewe nimekuwa sivijui.
Sasa shemu wangu,
Itakuwa wewe mwenye, mimi najua kwanza tabia zako. Sitaki kuvunja moyo, lakini sifiki. Huo ndio ukweli wangu. Ndio hivyo nimeshakwambia shemeji yangu, sio kwa ubaya, sio kwa roho mbaya. Kaka yangu mwenyewe ni vitu na kumsaidia, itakuwa wewe pale wanaomba vigezo, kama wanaomba uhifadhi msahafu mzima, wanaomba sijui wewe umeenda madrasa gani, yaani wewe hauna peji. Sasa mimi nikienda kuongea pale nitakuwa nimeenda kujiaibisha.
Shemu, yani hapo una cha kunisaidia?
Sina hata hiki.
Na
Labda nikuoneshe madrasa utaenda uikae miaka yako miwili usome, alafu uje sasa nikusaidie.
naweza nikasoma shemu, alafu baada ya kurudi nikakutana nimemchukua, ila acha yote tisa, mimi nitajisaidia peke yangu.
Inshallah, kila la kheri.
Tutazidi inshallah.
Eh, haina shida kabisa.
Sawa. Tena samahani kwa usumbufu shemu wangu.
Ah, bila samahani.
Sawa sawa, ubaki salama.
Asante.
Sawa.
Mzee Adnani fika mwenyewe.
Sasa mjomba ni mkali na bibi. Sasa nimetoka tu kidogo, ungemwambia ameenda madrasa, ameenda kujitayarisha kusikia kikao, ungemwambia hivyo ungekuwa nini?
Hapa wametustiri juu.
Ndio kama ametustiri. Tena tunampenda sana na tunamtakia maisha marefu, ni anko wetu tunampenda.
Baadaye takukosti.
Namkosti. Sasa kuteta na kofi ni saa hizi. Unajua kama mimi mkubwa wako. Hapo unajua uko unaongea na nani hapo? Eh? Alafu kuwa na heshima.
Mimi nimejiongelea tu, nimekukumbusha.
Najiangalia tu nimekukumbusha.
Haya.
Makasura. Nimekukumbusha mimi na kutamtoa jasho.
Binti yangu, kwa kweli kwanza mimi binafsi nasikitika. Ni masikitiko, ni msiba juu ya msiba. Tumetoka msikitini, tumekwenda na kijana kupiwa na ukimwi. Ubovu wa bahati, ubovu wa bahati, mume wako ana ukimwi,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
ana ukimwi, si mzima huyu kijana, kisha haribikiwa, kisha haribikiwa, ndio hivyo, kisha haribikiwa, si mzima, anatembea na mizigo hapa, kilo 2000 za ukimwi anazo huyo, si mzima.
Mume wangu.
Umesikia? Hapa kinachobaki ni wewe na wewe ukaangalie, upime afya yako, tujue kila kama na wewe afya yako iko vipi, mengine yatapata baadaye. Lakini kwa sasa huyu jamani anawekwa katika sharul baria, si mzima kabisa. Ndio hivyo, habari ndio hiyo.
Kikweli mke wangu licha na yote,
Usiniite mke wangu. Yaani ungejua sikupendi na kuchukia na nafsi yangu yote. Yaani najua hata kukutambua. Sikupendi mwanaume wewe.
mke wangu, naomba unisamehe kwa sababu mimi bado nakupenda, pia ni bado nakuhitaji sana kwenye maisha yangu.
No.
Mke wangu.
Acha kujisumbua. Acha kujivuruga. Siwezi hata kusamehe maisha yangu yote.
Kiukweli mzee, naomba niombe.
Nani akuombea msamaha huyu?
Hauna hata aibu.
Mimi nani kuombea msamaha? Mwenyezi Mungu anasema tushikamane kwenye mambo mazuri ya uchamungu, tusisaidizane kwenye mambo ya ushetani na kumwasi Mwenyezi Mungu na uadui.
Nilikupenda.
Wewe hapa umeshaingia katika mambo ya maajabu ajabu. Kwa hiyo usihitaji msaada wowote ule kwangu, tafadhali kabisa. Nilikuwa ni mengine ningekusupport, lakini katika hili ambalo Mwenyezi Mungu amesema la taka, usisogei, usisogei kule mbali, wewe umesogea na ukatenda ukaidi ulioje.
Hakuna cha sikufanya kwako. Nilikupenda, nilikuthamini, nilikuheshimu, nilikufanya kile ambacho nakihitaji. Kitu gani ambacho umekosa kwangu? Mbona wanaume mko hivyo? Eh? Umekosa nini? Hiyo furaha ya dakika 2 na 2 sijui dakika ngapi inakupotezea maisha yako. Kama hivi unatembea tu kama kifo, maiti tu. Ushapoteza maisha yako yote na uzuri wote wa kukuona barabara na kujifanya mbabe jasiri. Hivi unaelekea wapi? Unaharibu maisha yako mwenyewe. Ona sasa unakosa mke. Kwanza mimi nitoe maisha yako, nisahau, unanikosa, unakosa kila kitu na maisha yako unayakosa.
Mke wangu usiseme hivyo, mke wangu.
Hakuna kuniita mke wangu. Mimi na wewe tunamalizana kuanzia leo.
Mwenyezi Mungu ameweka wazi, innahu kana fahisha wasaa sabila, ni uchafu na unapoteza njia. Kwa kuwa umevaa kanzu nyeupe hivi al arabia, kumbe hamna khabithu la amal, unafanya ushaitani, ubarivuli, ufisadi duniani. Mwenyezi Mungu anakudhalilisha na kuaibisha. Mimi mwenyewe nimekupenda katika wakwe zangu, nilikuwa nawapenda ni wewe Sheikh. Kile unanifedhehesha. Ni uchafu, unapoteza njia. Huwezi kuendekeza uzinifu eti ukanusurika. Haiwezekani. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu kisha waahidi, amesema kwa kuwa na ndoa, wewe ukifanya tu huru, Mungu ndio anawatazama. Inna Allah kana alaikum raqiba. Allah ndiye anawafuatilia. Ukileta ufedhuli lazima tu anakukamata. Ndivyo ilivyo. Ndoa nyingi hazina usalama. Kwa nini? Watu wengi wanaleta uhuni katika ndoa zao. Mwanamke analeta uhuni, mume ametulia, lazima atakamatwa. Mwisho atakamatwa tu. Mume ukileta uhuni, mke katulia, mtakamatwa tu. Sasa hapa sina cha kusaidia. Nimesema hapa kinachobaki wewe kaandae vitu vyako, lakini lazima na wewe upime, ucheke afya yako, tujue kinachoendelea, alafu maamuzi mengine yatakuachia. Ndio ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Na huko itabidi uende kama naangalia kijana mtakwenda naye kule juu, angalia vitu vyako na kadhalika na nini, uandae vitu vyako vizuri. Hamna kitu tena.
Hamna kitu. Ubovu wa basi labda tukuze na wewe maukimwi, labda ndio tutaleta suluhu ukimwi kwa ukimwi mwenyewe kuishi na maukimwi yenu. Hakuna ingine namna. Msitoe macho hapa, ondokeni ne mama, nenda, hakuna la ziada. Sina la ziada kuzungumza tena. Sina la ziada. Uchungu mtu. Yule mmoja amekosa mume wake, maskini Mungu, yule kijana nini? Na wewe pia sikia tena huyu mtihani mtu. Mwenyezi Mungu nipe subira kwa kweli. Nipe subira. Vijana wa kileo, tapata wapi vijana wenye kujielewa, wenye kumhofu Mwenyezi Mungu? Kisha kile mama wameharibikiwa sana. Kama ndio hivyo, kajienda ujiandae, uchukue kuje vitu vyako na nini, mengine atakuta baadaye. Lakini ala pita na hospitalini kwanza juu ya afya. Na pole.
Hivi leo nasema kaa kimya, kaa kimya.
Ni marashi umeyatoa wapi?
Hivi ni mwanamke gani unaweza kutawala mwanaume wewe? Baada ya kituko, baada ya kituko, kila siku, kila siku kituko, kila siku.
Vitu kwa navileta nani? Wewe ndio unanikosesha raha kila siku, mara usilale nyumbani, mara uniletee mimi makanzu yananuka marashi. Unanichosha mimi.
Oh, juzi nilikwambia mkeo mnimelea kazini, lakini nikwambia hapana, mpaka wapie.
Hauja
Si ndio? Hivi leo sasa mpaka leo mpaka sema leo mpaka
niapie kama ya marashi ni ya kwako. Niapie kama ya marashi ni ya kwako. Mtajirisha Mwenyezi Mungu, umenunua marashi.
hivi mimi kweli? Mimi kweli, mimi kweli, mimi wao au mimi ndio niliona ya nyumba hii? Si ndio?
Wewe si unataka kuaminika. Wewe si mwaminifu. Niapie kama ya marashi ni ya kwako. Nikuamini kwa yaani, unaona ukiniapia leo hautarudi kusikia hata neno limoja kutoka kwangu.
Na kama si yapi?
Sitakuuliza.
Na kama si yapi?
Maana yake sasa unajua wenye uko yemu, unajua uko yemu.
Na kama si yapi? Na kama si yapi?
Maana yake unajua uko yemu.
Utalia wewe.
Hawapi?
Utalia. Utalia wewe.
Hawapi?
Utalia wewe.
Hivi wewe Baba Samir, unakosa nini kwangu? Nifanyie nini mimi? Nimekupa kila kitu changu, nimekuzalia mrisi mwanaume, mtoto wa kufanana, ya Rabbi, sura yote ni ya kwako wewe. Unataka nini? Unahangaika nini? Kitu cha sikufanyii. Kitu chenye sikufanyii, sikutendei haki gani? Ona kwanza jinsi ulivyo, tambi tumbo ndo kama hilo. Unakula mara ngapi kwa siku? Kila ukija chakula kiko tayari. Nikufanyie nini? Mbona hautulii? Nikufanyie nini?
Matusi hayo.
Matusi gani?
Matusi hayo.
Gani?
Hayo ni matusi hayo.
Mimi kwa kweli nachoka.
Nura. Nura. Ashiria sura yako wewe. Wasije kaiona watu wakasema huyu ndio ndoto tunafahamu kweli katika mjini huyu. Ni maana chakula sijui nini, nikila vizuri hivi nini, sijui tumbo. Ina maana sababu chakula chako unaimea wewe kila siku usiku na mchana, njoo unataka mimi kikwazo sasa hivi. Kuanzia tariki ya leo isabira huyu muda huyu. Muda huyu saa 5:30, saa 5:30 huyu muda kuanzia leo chakula kwako hapa haramu bila mimi.
Ndio hivyo.
Kweli sasa. Sasa ndio hivyo, ndio kusimanga. Hivi sasa kesho na kesho kutwa tunaambia gari ni gari ya mfunga, si ndio? Kuanzia leo sasa, kuanzia leo mimi vyakula yako ndani ya nyumba yako hivi, kwangu ni haramu kula tena. Mshazi ni.
Lakini kwenye unalalaga ni halali kwa kukula. Si ndio hiyo?
Mpuuzi ni. Sauti ya kula kwako tunanunua sijui kuku nini, paka wewe.
Sawa, sawa.
Si ya wewe. Wewe ni paka mwenyewe, si ha. Na kuanzia leo saa 5:30 leo vyakula yako mimi kwangu ni haramu kule kwako hapa.
Si unajua kwa unakulaga haina shida. Shukrani hapo ndani mateke. Leo unaniambia mimi hivi. Na wewe siku yako ipo. Nakuacha.
Sheila,
Basi
nakuuliza tena, ulikuwa wapi jana?
nilikuwa kwa rafiki yangu.
Niangalie, unaona mimi niko nacheka. Mimi niko nacheka.
Hapana.
Usiniletee sura za kutabasamu. Si niko na naweza nikakuzabatua, naweza nikakuzibua wewe.
Dadi nisamehe. Anko nisamehe.
Unataka kunichezea mimi? Na nakuuliza ulikuwa wapi jana?
Nilikuwa niona nimeenda madrasa.
Eh?
Madrasa.
Ulikuwa kwa rafiki yako, ulikuwa umeenda madrasa, ulikuwa wapi pengine?
Nilikuwa nimeenda madrasa, nilikuwa nimeenda madrasa anko.
Pengine wapi? Pengine wapi?
Ni hapo hapo.
Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja.
Kweli.
Mimi usiniletee ushetani. Nimekwambia, nimeambia siku ile, nimewambia mwenyewe wawili hapa. Hapa kwangu ni discipline. Kama unataka kuleta ule umapepe wako ambao uko unafanya kwa dada yangu, hautaki kutulia. Sheila, utaniona mbaya. Utaniona mbaya.
Nimekwambia maswala ya uhuni, mimi utanikuta, utaniona kama shetani.
Mimi sijafanya kitu. Sijafanya.
Unatoka hapa hausemi, sawa? Unakwenda huko na unamuuliza mdogo wako, wewe umekuja uliambiaje?
Nilimwambia Shamila.
Tunajua kipi huko.
Hajaniambia kitu, nienda tu kuniaga.
Sasa we kimya.
Shamila sikukwambia.
Ndio.
Kimya. Sikiliza. Kufanya kosa ni moja, sio kosa. Kosa ni kurudia ole wako. Ukirudi kwa mara ya pili huyu shetani utanitambua vizuri. Alafu mimi nawashangaa nyinyi watoto. Nawashangaa kabisa. Wewe ni mwasho gani wa kufanya maji hautaki kutulia hapa ndani?
Anko mimi natulia. Mimi natulia.
Eh? Ole wako, nikute ni ufedhuli wako huko wa wanaume.
Mimi huyu.
Nikute ni ufedhuli wako wa wanaume.
Mimi. Ah ah.
Na hiyo hivyo hivyo tu. Na hiyo hivyo hivyo kabisa. Nikute tu ni ufedhuli wako wa wanaume, utanitambua vizuri. Mnashinda kutulia hapo, mtulie, mtafute, sio kuchukua kuna kutafutana na wanaume wasiojielewa huko nje.
Mimi nakuaga hapo labda nitaenda hapo.
Kwa sababu asili ukiona binti atulii kwao, hapo maana hakuna lingine. Inakuwa ni ushetani huko nje. Hautaki kutulia.
Mimi siko hivi.
Hauko hivyo. Na iwe hivyo hivyo. Na iwe hivyo hivyo. Shela nakwambia, ukirudi kwa mara nyingine. Sio siku utaona mimi naingia hapo hauko hapa. Usije kugonga ule mlango wangu. Ndivyo ilivyo. Na hii ni kwa usalama wenu nyie. Msione nakuwa mkali katika hili. Leo ako ni mkali, ako ni mkali. Niko mkali kwa mkitaka kuleta ushenzi.
Na huyo ananisemeaga sana uongo wangu, huyo anasemaga sana uongo.
Wewe usitaki kujifanya zezete mbele yangu. Na nikakurusha kofi. Anakusemea uongo. Alafu mimi nikubali uongo wake. Nani kwambia kama mzee Adnan amdanganya? Waulize binamu zenu huko wakupa ni taarifa zangu. Waulize binamu zenu huko wakupa taarifa zangu. Hata siwezi kunidanganya, akinidanganya mimi yeye ndo anabana.
Na siku moja nitampiga maana anataka kunizoea kunisemea uongo.
Wewe.
Nimekuambia anko kama ni mkali na atakuja kupokea. Sasa unaona matokeo.
Sio kumfokea, nitamzabua kweli, nitampiga kweli. Nitampiga mtu hapa mimi.
Lakini anko mimi mnanionea sana, mimi mnanionea.
Wewe. Una mtu kiasi gani upigwa? Nitampiga mtu hapa mimi. Tena kipigo changu, ulizeni mtaani huko kwa waamini. Kofi moja, wiki nzima huko ndani. Kofi ni moja tu. Sasa wewe usitaki kunichezea. Hebu toka mbele yangu.
Huyo awe na heshima.
Toka wewe. Wewe mfuatilie biashara yako. Akitoka tu hapa. Akitoka hapa tu bila ruhusa na mimi. Unanifanyisha pressure juu watoto. Toka na wewe unasubiri nini hapa? Kisha nikasirikisha.